Vizuri sana. Na kwa hivyo msikilizaji, mtazamaji, kwanza nikushukuru sana na pia nikukaribishe na ili tukaweza kuendelea pamoja, ukaingia pale katika mtandao wa kijamii Facebook Githima Kia Aba Live page. Ushie kabisa kabisa, uandike ujumbe wako pale, maoni yako, kama uko na swali unaweza liuliza na utakuwa umebarikiwa sana. Ushie kwa watu wengi sana, utagi watu hapo, ushie kwa groups na utakuwa umebarikiwa sana. Najua kwamba ukisaidia mtumishi kufikia watu na mioyo mingi kupitia neno lake Bwana, pia nawe utakuwa na sehemu yako ya baraka. Pia na kuomba ya kwamba unaweza andika ujumbe mfupi kupitia 0708 302 580, 0708 302 580, na najua kwamba tutaweza kubarikiwa. Mimi sio mwingine, naitwa Mwangi wa Video. Wakati huu moja kwa moja nitaweza kumkabidhi mtumishi wa Bwana, na ili sasa tukaweza kuingia na ili tukaweza kuendelea vizuri sana. Reverend Peter Njihia, mtumishi, Bwana Yesu apewe sifa.
Atukuzwe Bwana Yesu.
Amen.
Uko mzima?
Karibu sana. Niko mzima na Yesu.
Amina.
Nashukuru kwa sababu ya wakati huu na nimeokoka.
Haleluya.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Sijui umekuwaje mtumishi.
Niko mzima pia, Yesu ni Bwana.
Amen.
Nimekuwa na wiki njema.
Amen.
Nashukuru Mungu.
Amen.
Amen.
Mungu wetu akubariki sana, na pia nikushukuru kwa sababu ya kazi njema umekuwa ukifanya.
Haleluya. Amen.
Pia nimekuwa nikikufuatilia pia katika mtandao pale kanisani.
Asante.
Huwa nafurahia kwa vile huwa unapaga mambo yako na pia vile unapaga mafundisho yako. Mungu wetu akubariki sana.
Amen. Nashukuru.
Kwa hivyo wakati huu nakukaribisha ili usalimie msikilizaji, mtazamaji, ili tukaweza kuingia moja kwa moja.
Naam. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Basi msikilizaji wangu, popote ulipo unafuatilia Sauti ya Neema, popote ulipo Nairobi hii, nasema Mungu akubariki.
Amen.
Naamini ya kwamba Yesu amekulinda, umekuwa na wiki njema kutoka tulipokuwa kwenye studio wiki iliyopita, na wote wanaotufuatilia kwenye mtandao pia nasema Mungu akubariki. Andaa moyo wako tunapoanza kipindi.
Ni kweli.
Amen.
Yes, tufungulie katika maombi mtumishi.
Tunakushukuru Baba kwa sababu ya siku ya leo tunapoanza programu hii, naomba kwamba leo utanena nasi.
Yes. Yesu.
Ulinituma na ukaniambia nifunze jambo ambalo unalotaka nifunze leo. Naomba kwamba Baba, mioyo itapona. Kwa jina lako nimeomba.
Amen.
Amen.
Amen. Karibu.
Basi nashukuru Mungu. Msikilizaji wangu, Bwana ni mwema.
Amen.
Ninaingia part 2 ya somo tulianza, ndugu yangu Mwangi, kuhusu msamaha.
Ehe. Msamaha.
Na leo nitaingia deep, Leo nitaingia ndani kabisa, kwa sababu Mungu anataka kuponya mioyo ya watu.
Ehe.
Hakika Mwangi, watu wameumia, watu wana vinonda.
Kabisa. Kuna dada tulikuwa naye, samahani mtumishi, hii wiki, na alikuwa amenipigia simu akakuja hapa akanisema kwamba Jumamosi alisikia tukiongea kuhusu msamaha, lakini ananiambia kwamba anasikiaga tukisema msamaha anashindwa, yeye atasamehe kwa njia gani?
Naam. Okay.
Kwa maana yale alitendewa ni mambo ya kidani sana.
Okay.
Na sasa hiyo mambo amesema ya kwamba imemsumbua kwa sababu tangu lile jambo lifanyike ni miaka 5 hajawahi samehe.
Okay. Aha. Sasa ningependa kusema ama kumweleza ya kwamba yale aliyefanyiwa yeye na kile Mwokozi alifanyiwa hazitoshani.
By the way, kwa ajili yeye hakuuliwa.
Lakini tunaona Yesu alifika mahali akasema, Baba wasamehe.
Ni kweli.
Sasa ndugu yangu Mwangi, nataka watu waweze kuelewa hivi.
Ehe.
Kuto kusamehe huwa inaharibu maisha ya Wakristo wengi
Ehe. Inaharibu maisha ya Wakristo.
kuliko usherati.
Aya, we. Ehe.
Inapiga maisha ya Wakristo wengi kuliko dhambi ya usherati.
Ehe. Ehe.
Na ndio maana unakuta Wakristo wengi wanaomba wasianguke kwenye usherati, wanaomba kuepukana nayo, lakini hawajui ya kwamba kuto kusamehe ni hatari kuliko dhambi ingine yote kabisa.
Ehe. Ehe. Kuliko dhambi ingine yoyote ile. Aha.
Na msikilizaji wangu, nataka uelewe hii. Kama kuna kitu ambacho Mungu ako so much, so much concerned nayo, ambaye hataki mchezo nayo, na inafunga maombi ya watu, ni kuto kusamehe.
Ehe. Kuto kusamehe.
Na hiyo ndio dhambi tu pia ukifanya tofauti na ile ya kufukuru Roho Mtakatifu, Mungu hawezi kukusamehe.
Ehe. Mungu hata kusamehe.
Unapokuwa na moyo wa kutokusamehe, Mungu hawezi kukusamehe.
Ehe. Mungu hawezi.
Biblia inasema wasameheni wengine makosa yenu kama vile mnavyosamehewa.
Right.
Na hii tu ndio dhambi ama kitu ambacho Mungu anasema acha sadaka yako madhabahuni, urudi ukapatane na mtu mwingine.
Ehe. Mhm. Ehe.
Yaani Mungu anafika mahali akiona hakuna msamaha, anaona afadhali hata asipokee sadaka yako.
Ehe.
Anakwambia acha sadaka, rudi nyumbani, patana na yule mtu.
Ehe.
Kwa hiyo kuto kusamehe ni hatari.
Ni hatari mno.
Na ndio maana nataka mtu aelewe ya kwamba kuto kusamehe itakufanya mara mingi usitembee na Mungu, itakufanya uweze kukaa mbali na Mungu.
Ehe. Ehe. Mhm. Aha.
Sasa msamaha ni msingi, ni msingi ambayo ni kitu cha maana sana kwa maisha ya Mkristo.
Ni msingi. Ehe. Right.
Kama unataka kutembea na Mungu, kama unataka kumuona Mungu kama Mkristo, basi msamaha ni kitu cha maana.
Ehe. Ehe.
Unajua ni kwa nini Mwangi msamaha ni wa maana?
Right.
Kwa sababu Mungu yuko kwenye, wacha nitumie neno biashara, ama Mungu yuko katika hali ya kutaka kuona amesamehe kila mtu.
Ehe. Aha. Aha. Kila mtu amesamehewa.
Amesamehewa isipokuwa shetani.
Right.
Maana maandiko yanasema hata kama dhambi zetu ni nyekundu kama damu, atatuosha.
Ehe. Aha.
Once tu tumetubu, anatusamehe.
Mhm. Right.
Kwa hiyo kitu ambacho Mungu anaangalia ni watu watubu, watu waende kwake ili awasamehe.
Ehe.
Kwa hiyo unapokuwa na moyo ule wa msamaha, ina maana kwamba umechukua tabia fulani ya Mungu.
Ehe. All right. Mhm.
Maana Mungu ni Mungu wa msamaha.
Eh.
Sasa unapokosa kusamehe, basi hata nawe hautasamehewa.
Ehe. Hauwezi ukasamehewa.
Sasa kama kuna pepo ambaye amekuwa common sana kwa Mungu, ni roho ya vikwazo.
Ehe. Mhm. Ehe. Aha, kukwazwa kwazwa.
Na hapo ndipo sasa leo tutaangalia
Aha.
hivi vikwazo vinavyokuja na inaweka uchungu ndani ya Mkristo.
Ehe. Mhm.
Ndugu Mwangi mpaka anasema mimi siwezi samehe. 18
Mathayo sura yake ni ya 18, mstari wake ni wa ngapi?
mstari wake wa 7.
Mstari wake wa 7. Biblia inasema hivi, msikilizaji, mtazamaji.
Yes. Aha.
Inasema hivi. Umesema 18:7.
7.
Inasema hivi. Ole ni wa ulimwenguni kwa sababu ya mambo ya
Kosesha.
kukosesha. Maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha, lakini ole wake mtu yule aliletaye jambo la kukosesha, la kukosesha.
Yes.
Yes.
Kiingereza tumia neno woe unto the world because of offenses.
Aha. Offenses. Aha.
Tuko pamoja?
Kabisa.
Vikwazo.
Vikwazo.
Sasa Yesu anasema ya kwamba ole wao, ukianza mstari wa 7, ole, ole ni wa ulimwengu. Rudia tena.
Inasema hivi.
Aha.
Ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha.
Yes. Aha.
Maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha.
Hayana. Sasa ole wake, soma lakini
Lakini ehe, inasema lakini ole wake mtu yule aletaye jambo la kukosesha.
unasikia sasa?
Yes.
Ole wake mtu yule aletaye jambo la kukosesha.
La kukosesha.
Alafu ukisoma, okay, kuna tafsiri ambayo inasema wote wawili, mwenye kukosewa na mwenye kukosea, watatupwa, watafungiwa jua na watupwe baharini.
Ehe. Ehe. Ehe.
But tuache hapo.
Ehe. Ehe.
Kitu ambacho nataka tuangalie ni offenses.
Yes. Offenses.
Vikwazo vinakuja duniani, vikwazo vitakuja, watu watakukwaza, watu watainuka kule.
Vikwazo. Mhm. Mhm.